Tuko katika kipindi cha Kwaresma, ni Jumatano katika juma la tatu la kipindi hicho, tunapoendelea kualikwa kutafakari upendo wa Mungu kwetu na kujitahidi kabisa kufanya toba kwa makosa yetu ambayo tumeyatenda yanayotufanya tushindwe kuishi sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Katika masomo ya leo, somo la kwanza, tunamsikia Musa akiongea na ndugu zake taifa la Israeli, akiwakumbusha kushika amri na hukumu ili wapate kuishi, wapate kuingia na kuimiliki nchi ambayo Mungu amewaahidia baba zao. Katika somo la Injili, Yesu anasisitiza kwamba hakuja kutangua Torati bali kuikamilisha. Amri au Torati ni miongozo ambayo Mungu anawapatia wanadamu ili wasaidie kujenga na kuboresha mahusiano baina yao na yeye muumba wao, lakini baina yao wenyewe kwa wenyewe, wanadamu wenyewe kwa wenyewe. Na kwa kweli Torati hiyo Yesu anatufundisha kwamba lazima kusukumwa na amri ya mapendo, upendo kwa Mungu na kwa jirani. Ndio maana amri zote hizo zinawekwa katika ufupisho wa neno hili, upendo kwa Mungu na kwa jirani. Tunamuomba basi Mungu atujalie katika kipindi hiki tuendelee kujitahidi kumpenda Mungu na kuwapenda ndugu zetu. Tunasali misa hii tukiendelea kuziombea familia zetu.